Umoja wa Vilabu Vya waandishi wa Habari Tanzania UTPC umeanza kutekeleza mpango wa dira ya maendeleo 2020 – 2050 kwa kutoa elimu kwa makundi mbalimbali ikiwemo waandishi wa habari juu ya madhara yanayoweza kujitokeza endapo jamii itapata taarifa potofu. Akizungumza katika semina ya waandishi wa habari na makundi ya kijamii mkoani Geita, Mkurugenzi wa Vilabu vya waandishi wa Habari Tanzania UTPC Keneth Simbaya amesema ili dira ya maendeleo 2020 – 2050 uweze kutekelezwa kikamilifu ni lazima wadau waweze kushirikiana na waandishi wa habari katika kuwajengea uwezo ili jamii iweze kupata taarifa zenye tija.
Sisi kama UTPC na kuelewa nafasi ya vyombo vya habari kwenye jamii, kila wakati, mahali popote, tunahakikisha kwamba waandishi wetu wanafanya kazi kwenye mazingira salama, maana mwandishi hawezi kufanya kazi yake vizuri. Na mara moja tu mwandishi akisha acha kufanya kazi yake vizuri, inayoumia ni jamii, kwa sababu mahali ambapo taarifa sahihi hazipatikani, taarifa zinazochukua nafasi ni zile taarifa za upotoshi. Na ndio maana Joyce pale amegusia kwamba miongoni mwa jambo ambalo tunashughulikia ni kupinga taarifa potoshi ili jamii iweze kuwa na taarifa sahihi ziwasaidie kufanya maamuzi sahihi. So weledi unaanza kwa kupata taarifa. Sasa kama weledi unaanza kwa kupata taarifa na ile taarifa unayoipata sio sahihi, maana yake maamuzi yako utayafanya kwa taarifa ambazo sio sahihi, jambo ambalo kwa vyovyote vile litapelekea hata matokeo yako yasiwe sahihi. Kwa tunaanzisha njia kama sehemu moja yako pia ya kutekeleza dira 2050.
Katika semina hiyo mwenyekiti wa klabu ya waandishi wa habari mkoani Geita GPC Renatus Masuguliko amesema uandishi wa habari ni kiungo muhimu baina ya wananchi na serikali, hivyo kutolewa kwa mafunzo hayo kutasaidia jamii kupata taarifa zenye tija.
Lengo kubwa hapa lilikuwa ni kutujengea uwezo wa kuwepo kwa mawasiliano kati ya jamii na vyombo vya habari, kwa sababu kama inavyoeleweka kwamba vyombo vya habari ni daraja kati ya jamii, wananchi na serikali. Sasa mara nyingi wananchi wengi wanakuwa hawatambui wajibu wa vyombo vya habari ni nini, lakini pia waandishi wa habari wamepata fursa ya kutambua wajibu wao ni nini wanapokuwa watekeleza majukumu yao, kwa sababu hata mwananchi pia ambaye ni mdau naye ana wajibu wake, kwa sababu suala la kuibua habari na kutoa taarifa ambazo kama ni kero na vipi ni wajibu wake mwananchi. Kwa hiyo ili kutekeleza wajibu ni lazima kuwepo na mawasiliano, kila mmoja atimize wajibu wake. Mwananchi atimize wajibu wake kutoa taarifa ambazo ni sahihi, na mwandishi wa habari atimize wajibu wake kwa kuripoti taarifa ambazo ni sahihi.
Baadhi ya waandishi wa habari waliohudhuria semina hiyo wanaeleza namna watakavyokwenda kuyatumia mafunzo waliopewa katika jamii inayowazunguka.
Kwa jina ni Mrisho Sadik, ni mwandishi wa Channel 10 hapa Geita. Semina hii imekuwa na manufaa sana kwetu sisi waandishi wa habari. Tumejifunza mambo mengi kwa sababu makundi ambayo tumekutana nayo haya, wakulima, mamalishe, wazee wa kimila, wachimbaji wadogo wa madini ya dhahabu, wao wana changamoto ambazo pengine wanashindwa wazipeleke wapi. Lakini sisi kupitia semina hii fupi tumejua nini tufanye ili kuwafikia haya makundi, kwa sababu yamekuwa yanashindwa wapi yapeleke changamoto hizo. Kwa hiyo sisi kama waandishi ambao ni daraja, kwa hiyo tuna wajibu wa kuyafikia haya makundi moja kwa moja, kwa sababu makundi haya yameonesha hayajui ni wapi changamoto zao yazipeleke.
Kwa majina naitwa Jovet Okran Kuboja, mwenyekiti wa Tanzania Albinism Society wilaya ya Geita. Kupitia semina hii na yale ambayo tumejifunza, matarajio yangu makubwa ni kwamba baada ya semina hii kwa waandishi wa habari watakuwa daraja zuri la kuchukua changamoto zile zinazoikabili jamii, hasa ya watu wenye ulemavu wakiwemo watu wenye ualbino, kuhakikisha ya kwamba zile changamoto ambazo wakati fulani zimekuwa zikiwakabili pasipo kupata suluhisho la kudumu, ama pale ambapo wakati fulani utekelezaji wa baadhi ya sera umekuwa ni changamoto, watazifikisha mahali sahihi ili kuweza kupata uwajibikaji na hatimaye kuleta matokeo ambayo ni chanya.
Mimi kwa jina naitwa Adela Madiane, ni mwandishi wa habari. Mimi sichukulii kama mafunzo, ila nachukulia kwamba ni mjumuiko kati ya waandishi wa habari na jamii ili kuweza kujua kwa undani kitu ambacho kipo katika jamii ambacho waandishi tunapaswa kukifanyia kazi.
Kwa hiyo kikubwa nilichotoka nacho hapa ni kwamba tunapaswa kuwashirikisha wananchi waseme kile ambacho wao wanataka sisi tukifanyie kazi ili serikali iweze kukifanyia utatuzi na mambo mengine yaweze kusonga mbele, kinyume na vile ambavyo tumekuwa mara nyingi yamkini tukifanya tu kwa sababu tumesikiza speeches za wa mikoa za viongozi mbalimbali, lakini hapa tumejifunza kwamba tunatakiwa tuanze kwenye grassroots ambako ni kwa waandishi wenyewe, tushughulike na changamoto zao, na huo ndo ustawi wa jamii, lakini pia ni utawala bora.